Majina naitwa Elvas Festo Mbogo, Project Manager, shirika la Nyakitonto Youth for Development Tanzania, ambalo makao makuu yake hapo hapa Kigoma mjini, mtaa Norat. Kwa sasa sisi tunapata ufadhili kutoka kwa wadau mbalimbali wakiwepo AGRA ambao wanatufadhili katika miradi miwili. Mradi mmoja ni Accelerated Innovation Delivery Initiative, lakini pia mradi wa pili ni Good Food. Miradi yote hii kwa namna moja ama nyingine ni miradi ya kilimo. Kwa upande wa Accelerated ni mradi ambao unajaribu kuangalia kama namna kuweza kufanya kuwasaidia wakulima kuwaunganisha na masoko, lakini pia kuhakikisha kwamba pembejeo bora za kilimo zinaweza zikafika kwa wakulima kwa urahisi bila kusumbuka, lakini pia kuhakikisha kwamba kunakuwa na component ya masoko ambao hasa ni kuwa na wanunuzi na wachakataji. Lengo ni kuongeza spidi ya uchukuaji wa mazao au kile ambacho mkulima anakuwa amekitengeneza. Lakini kwenye upande wa Good Food tunajaribu kuangalia namna ambavyo tunaweza tukaboresha lishe mashuleni, kwa sababu ni mradi wa lishe, lakini mazao ya lishe. Na pia tuko na watu wa IITA ambao tunafanya nao kazi kwenye mradi wa gender, kuona namna ambavyo panaweza pakawa na usawa wa kijinsia hasa katika shughuli zote zinazohusiana na kilimo, hasa zao la muhogo. Sasa kwa sababu mambo mengi yanakuwa ni ya kilimo, mambo mengi yanagusa wajasiriamali, mambo mengi yanagusa wazalishaji katika mnyororo wa thamani wa kilimo, sisi kama shirika tumeona kwamba ni vema sasa turuhusu staff wetu wote ndani ya shirika letu waweze kwenda kwenye maadhimisho ya NANENANE. Na sio tu kwenda eneo moja, tunakusudia kuhakikisha kwamba wataanzia kwenda kwenye maeneo ambayo tumeweza kutoa mchango wetu kwa namna moja ama nyingine, hasa mkoa wa Kagera ambapo ni manispaa ya Bukoba pale mjini, kwa kushirikiana na ofisi ya kilimo mkoa, lakini pia na baadhi ya halmashauri kama halmashauri ya Bukoba vijijini, tumeweza kushirikiana nao kutengeneza mashamba darasa ambayo yanalenga kuchochea matumizi ya mazao lishe kwa wazalishaji hasa wakulima, lakini pia mashuleni. Kwa tumeanzisha mashamba darasa mawili pale, upande wa zao la maharage, lakini pia upande wa zao la mahindi, lakini yote ni mahindi lishe na ni maharage lishe, ili wakulima waweze kuja kuangalia. Kwa sababu hiyo, staff wetu wataanzia pale kwenda kuona pia sisi tumefanya hivyo, watu wengine wanafanya nini, kipi cha tofauti kati ya vitu ambavyo sisi tunafanya na vitu ambavyo wengine wanafanya, na ni kipi bora ambacho tunapaswa kukichukua tukiongeze kwenye majukumu yetu au kwenye activities zetu ambazo tulikuwa tunatekeleza. Tulikuwa tukifundisha uzalishaji, yes, lakini je, wenzetu wanazalishaje? Wapi wanafanya vizuri zaidi ili tuweze kuchukua hivyo? Wapi sisi hatuko vizuri tuweze kuacha hapo ambapo hatuko vizuri. Kwa wataanzia pale Bukoba. Baada ya hapo tunakusudia kwamba wakitoka pale waende Tabora. Tabora kuna maonesho ya NANENANE kanda ya Magharibi. Hapo nazungumzia teknolojia zote ambazo zipo mkoa wa Kigoma, teknolojia zote ambazo ziko Katavi, teknolojia zote ambazo ziko Tabora zitakuwa zinaoneshwa pale, mkusanyiko wa hiyo mikoa yote, teknolojia zote ambazo zinapatikana kwenye mikoa yao, ukianzia uzalishaji, uchakataji, kama kuna wanunuzi, labda namna gani ubunifu uliopo mpya kwenye sekta ya kilimo. Tunatambua kwamba pengine kuna watu ambao wanazalisha mashine mbalimbali ambazo zinaweza zikawasaidia wakulima kurahisisha shughuli za kilimo, lakini kuna mifugo mbalimbali pia ambao watu wanafuga ambao unaweza uka incorporate kwenye farming activities na baada kusaidia kuzalisha mbolea wakati wa utengenezaji wa mboji, lakini pia yenyewe ikakupa faida kwenye upande wa ufugaji. Na kwa sasa Tunatamani sana kuanza kuhusisha kilimo cha shambani pamoja na ufugaji. Kwa hiyo kwenye maonesho ya kanda Wataweza kupata fursa ya kujifunza vitu hivyo ambavyo vinapatikana katika maonesho hayo ya Nane Nane kanda ya Magharibi. Na pia kwenye kanda ya Magharibi hatujapata tukupacha. Bado napo tumeweza kushirikiana na halmashauri za Kakonko, halmashauri ya wilaya ya Kasulu, lakini na halmashauri ya mji Kasulu tumeweza kuanzisha mashamba darasa ambao ni zao la mahindi lakini na maharage kama kawaida. Lengo ni kudisplay teknolojia ambayo sisi tunazitumia na varieties ambazo sisi tunadili nazo. Kwa wakienda kule wataweza kulinganisha performance ya mashamba darasa yetu kupitia halmashauri ambazo zimefanya nazo kazi, lakini pia vis-a-vis performance ya mashamba darasa mengine ya watu wengine, aidha kutoka Kigoma au kutoka Tabora, kutoka Katavi. Wataweza kujua tofauti yake ni nini, kwa nini wao yako vile, kwa nini sisi yako hivi. Halafu watakuja na majibu. Hawataishia hapo. Bado kuna Nane Nane ya kitaifa ambayo mwaka huu, mwaka 2024 inafanyika Dodoma. Kwa utapaswa kuja Dodoma pia kuweza kuona. Sasa pale Dodoma tunasema ni sehemu ambayo karibuni mikoa yote ya Tanzania watakuwepo pale. Kwa hiyo watakuja sasa kujifunza na kuona kwa undani zaidi. Wataweza kutofautisha kile walichokiona kwenye Nane Nane ya mkoa, Nane Nane ya kanda, waje kuona huku kipi cha tofauti ukilinganisha na zile Nane Nane zingine. Na bahati nzuri tumesikia kwamba mwaka huu Nane Nane ya kitaifa Mheshimiwa Rais atakuwepo kwenye siku ya sherehe yenyewe kilele. Kwa hiyo imeandaliwa kwa namna ambavyo tunaamini kwamba pale teknolojia nyingi zitakuwepo ambazo staff wetu wakifika pale wanaweza kujifunza zaidi, na tukaona namna ambavyo tunaweza tuka speed up huduma kwa mkulima na kufanya uhalisia wa mkulima kujikwamua kwenye kilimo kulinganisha na vile ambavyo tumekuwa tukifanya, kwa sababu lengo letu ni kuona kwamba tunazidi kuboresha, haturiziki hapa tulipo. Tunaweza kuwa tumefanya vizuri, ndio, kwa wakulima kamili kwamba tumefanya vizuri, ni kweli, lakini hatupaswi kurizika. Huwa tunasema kwamba kitu cha thamani kinakuwa na thamani kubwa kabla hujakipata. Ukishakipata unapaswa utafute kitu cha thamani zaidi ya hicho. Kwa sababu ndio maana pamoja na kazi tunazofanya tunahitaji watu waweze kwenda Nane Nane. Kwa hiyo itakuwa ni trip ya siku 10, Bukoba siku 3, Tabora siku 3 na makao makuu siku 4.
Kwa majina naitwa Samuel Jafeti, ni field officer kutoka shirika la Nyakitonto Youth for Development Tanzania, ambaye nimefanikiwa kushiriki maonyesho ya Nane Nane mwaka 2024 katika mkoa wa Kagera, Tabora na Nane Nane kitaifa Dodoma. Kwenye mikoa yote hiyo nimeweza kuona teknolojia mbalimbali ambazo zitawasaidia wakulima wetu hususan katika mkoa wa Kigoma na Kagera ambapo tunatekeleza zaidi miradi yetu. Teknolojia ambazo tumeweza kujifunza, nimeweza kuona teknolojia ya upandaji wa mahindi kwa shimo moja. Mbegu moja inapaswa kuingia kwenye shimo moja kwa mstari hadi mstari sentimita 75 na shimo hadi shimo sentimita 30. Ukiweza kuweka mbegu moja kwa shimo moja, inamsaidia mkulima kuweza kupata mavuno zaidi, na pia mbegu moja inatakiwa ikae kwenye shimo moja ili kuwezesha kila mmea mmoja ndani ya shamba kuweza kupata virutubishi ambavyo ni sahihi kwa ajili ya huo mmea kuweza kukua zaidi. Kabla ya kufika Nane Nane, wakulima wengi na teknolojia ambayo ilikuwa inatumika mbegu mbili kwa shimo moja kwa umbali wa sentimita 75 kwa 60. Lakini kutokana na maonyesho hayo nimeona teknolojia ambayo inaweza ikaleta mavuno zaidi na kuongeza kipato kwa wakulima ambao tunafanya nao kazi ni teknolojia ya upandaji wa mbegu moja kwenye shimo moja.
Kwa majina naitwa Herman Julius, ni IT officer wa shirika la Nyakitonto. Mimi pia nimeweza kushiriki katika maonyesho ya Nane Nane kuanzia Bukoba, lakini Tabora na mwisho tukamalizia Dodoma. Mojawapo ya mambo niliyojifunza kule ni pamoja na wakulima wengi unakuta wameshakariri kwenye kilimo hiki cha mboga mboga, hususan nyanya, kwamba nyanya huwezi kuzilima bila kuwekea miti. Lakini katika Nane Nane ya Tabora nimeweza kuona kwamba kuna aina ya nyanya ambayo ukiwekea tu matandazo uzaaji unakuwa ni ule ule sawa na aliyesimikia miti. Kwa hiyo unajikuta mkulima anaogopa kulima nyanya aina fulani kwa kuogopa kwamba kuna gharama ambazo aidha ataweza kukutana nazo kwenye kukusanya kutafuta ile miti, ukizingatia maeneo mengine hakuna ile miti ya matete, kwa atalazimika kutumia hela nyingi, gharama kubwa kuingia sokoni kununua ile miti ya kusimikia. Lakini kwa teknolojia ile niliyoiona Tabora, niliona kwamba inaokoa gharama, lakini pia mkulima anaweza kupata mazao yale yale ambayo ni sawa na mtu aliyesimikia miti. Kitu kingine ambacho nimeweza kujifunza ni pamoja na ufugaji wa samaki. Nimeweza kuona teknolojia mbalimbali za ufugaji wa samaki, ambako kwenye mabanda tuliyotembelea Tabora tuliweza kuona samaki aina ya sato, lakini tuliweza kuona kambale na tukapata elimu ni namna gani unaweza kufuga samaki wako kwenye eneo dogo, lakini ukawa na teknolojia ya kubadilisha yale maji. Yaani kwenye maji yanayokuwa kwenye kile kisima ulichokitengeneza au lile eneo uliloliandalia la kufugia samaki, kuna mashine inawekwa kwa ajili ya kupandisha juu maji ili yapate oxygen, hali inayoendelea kuwafanya samaki wako waendelee kuwa salama na waendelee kukua vizuri kwenye lile eneo lako la kufugia samaki. Lakini ukiachana na hayo, kuna mambo mengi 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 nimejifunza. Linkage kati ya makampuni ya mbolea, nimeona kumbe wauzaji wengi wa pembejeo wanaogopa kwa ile kuogopa kuthubutu. Kumbe masharti ni nafuu, mtu yeyote anaweza kawa na sifa za kuweza kufadhiliwa au kuuza mbolea kutoka kwenye makampuni mbalimbali, ambako wao vigezo na masharti wanavyohitaji ni mtu tu awe na sehemu ya kutunza ile mbolea yao. Ukiwa na store ya kuweza kutunza tani 36 na kuendelea ni rahisi, na ukawa na mtaji wa kununua tani 10, yani kulipia tani 10, unaweza kuletewa tani 36 mpaka dukani kwako. Maana yake wewe unakuwa umelipia tu tani 10, lakini kampuni wanakuletea tani 36 ambazo hela nyingine iliyosalia utailipa baada ya kumaliza kuuza mzigo wako. Kwa hicho pia ni moja ya kitu nilichojifunza ambacho pia ningependa wauzaji wetu wa pembejeo wakijue.
Kwa majina naitwa Andrew Gabriel Nyamungwa. Kipekee na ushukuru uongozi wa Nyakitonto Youth for Development Tanzania kwa kuweza kutupa nafasi kwa ajili ya kwenda kutembelea maonyesho mbalimbali, tukianzia na mkoa wa Kagera, Tabora mpaka Dodoma. Kipekee ninaishukuru sana taasisi ya Nyakitonto Youth for Development Tanzania kwa kuona kwamba iliwapendeza sana tuweze kwenda kujifunza teknolojia mbalimbali za kilimo, lakini pia Masuala ya lishe, na kwa ujumla mimi kipekee nimejifunza vitu vingi sana, ikiwa ni pamoja na masuala ya lishe, ambapo nimeona kuna vitu ambavyo vimekuwa improved hasa kwenye kutengeneza unga wa lishe ya watoto. Ni kitu ambacho nimekiona kwangu kiko kinafurahisha, ambapo kinaweza kusaidia katika swala zima la kuondoa njaa iliyojificha kwa watoto kuanzia umri wa chini ya miaka 5. Na ujumbe ambao nimerudi nao kutoka huko ni kutaka kwamba watu waweze kuendana na mabadiliko hasa katika masuala ya kuzingatia lishe za watoto ili kuweza kuondoa udumavu, ambao udumavu huo kama ukiendelea kuwepo ungeweza kusababisha hata watoto kuweza kutokuwa wanafanya vizuri darasani. Lakini pia uji huo sio tu kwa watoto, lakini pia hata kwa watu wazima nao pia unaweza kuwa unasaidia katika mambo mbalimbali, ikiwa ni hasa kuimarisha afya ya uzazi.
Kwa majina naitwa Kilio Mnyoroka, ni afisa uwezeshaji vijana na wanawake kutoka shirika la Nyakitonto Youth for Development Tanzania. Nianze kwa kushukuru uongozi wa taasisi ya Nyakitonto kwa kutupa nafasi sisi kama staff wake kwenda kujifunza katika maadhimisho ya NANENANE, yani maadhimisho ya siku ya mkulima. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa nafasi hii, kwani imekuwa nafasi ya ndoto zetu. Tumejifunza vitu vingi kwa ajili yetu, lakini pia kwa ajili ya wakulima tunaowahudumia katika mkoa wa Kigoma na Kagera. Kwa upande wangu mimi nilipata nafasi ya kuhudhuria maonyesho ya NANENANE katika mkoa wa Dodoma ambako ndo kilele cha maadhimisho hayo kitaifa yamefanyika. Tuliripoti tangia tarehe 2 tukianza katika kutembelea mabanda mbalimbali yanayohusiana na masuala ya kilimo, lakini tulijifunza kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya kuhitimisha ambayo maadhimisho hayo yalifungwa na Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan. Tulifunga siku ya tarehe 8. Lakini nini nimejifunza au nini nimekipata kutoka kwenye maadhimisho hayo? Mimi nikiwa kama kijana lakini pia kama mwanamke na nikiwa ninafanya kazi ya kusaidia wakulima, nimejifunza teknolojia mbalimbali za kilimo, hasa zinazo kwenye mnyororo wa thamani wa kilimo. Tunasema sio tu kwenye masuala ya uzalishaji, sasa wale wanaoenda zaidi kwenye masuala ya mnyororo wa thamani wa kilimo. Na kitu ambacho nimependelea zaidi kwenye mashine mbalimbali ambazo zinaweza kumsaidia mkulima lakini pia mjasiriamali wa kilimo kuongeza thamani ya mazao. Na mashine mojawapo ilikuwa mashine ya kuchakata alizeti. Ni mashine ambayo kwa mimi binafsi kama kijana nilitamani hata katika mipango yangu ya maendeleo nije kuwa nayo siku moja. Ile mashine kwanza inafanya kazi zote kwa wakati mmoja. Inapembua alizeti, ikishamaliza kupembua, inachakata, inachuja na inafanya purification, yani inayachuja yale grade ambayo wewe unatamani kuwa nayo kama muuzaji. Kwa hiyo mimi kama kijana lakini pia nimeona fursa, kama tunavyojua zao la alizeti ni na mafuta ya alizeti katika nchi yetu bado yana uhitaji mkubwa na soko kubwa. Kwa hiyo ile mashine kwa mkulima akipata au mjasiriamali au kijana akiipata ni sehemu ambapo anaweza akajikwamua kiuchumi na akaja kuwa mfanyabiashara mzuri kwenye swala zima la mnyororo wa thamani ya kilimo. Lakini kulikuwa na mashine mbalimbali, kuna mashine za kupukuchua mahindi, za kupukuchua maharage au tunasema slashing machines, tulikuwa na mapawatila. Kwa hiyo kulikuwa na mashine nyingi nyingi zinazomrahisishia mkulima kufanya kazi, na kuna mashine ambazo zilikuwa kabisa ni rahisi kuzitumia. Kwa mfano kulikuwa na mashine za mkono za kupukuchua mahindi ambayo hata mkulima yule wa chini anaweza kuafford kununua. Kwa upande wa mashine tumejifunza mechanization, tumejifunza mashine mbalimbali za kilimo, lakini pia matrekta ya kulimia, power tillers kutoka kampuni mbalimbali, lakini pia kwa bei ambazo kama mkulima mkiwa kwenye kikundi au mkulima mmoja mmoja anaweza kuzipata. Lakini sikuishia hapo, kitu kingine ambacho nilivutiwa zaidi ni swala zima la tunasema swala la fedha kwenye kilimo. Tunasema sasa hivi kilimo kinakopesheka au kilimo wanasema kinabenkika. Kwa hiyo mimi nilitamani kujua namna gani mabenki yanafanya kazi kwenye na wakulima au yanawezaje kusaidia wakulima. Tunajua sisi vijana wengi tunamaliza elimu zetu, lakini tukija huku tunatamani kuingia kwenye kilimo. Tatizo ni mtaji. Tunapataje mtaji? Kwa hiyo nilitembelea baadhi ya mabenki, lakini nilipenda kabisa huduma za sehemu mbili. Mojawapo ilikuwa ni benki ya Kilimo Tanzania, Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania ambayo TIDB, na nyingine ni Pasi. Kwa sababu gani nilienda pia Pasi?
Najua PASS ni wadau wakubwa kwenye kilimo, lakini wanajihusisha na masuala ya business plan. Na sisi pia kwenye wakulima tunafanya shughuli ya kuandaa mipango biashara kwenye sekta ya kilimo. Kwa hiyo nitamani kujua wao wanafanyaje na kama mkulima anahitaji huduma ya kuandaliwa mpango biashara wanaweza wakamfanyaje. Kwa hiyo nilitembelea banda la PASS na nikapata taarifa zote nzuri, ikiwemo taarifa za kuandaa business, kumsaidia mkulima kuandaa business plan na kwa gharama nafuu. Lakini pia niliona namna gani PASS inafanya guarantee, inaweza kumdhamini mkulima kupata mkopo kwenye benki nyingine mbalimbali, hasa hasa Benki ya Maendeleo ya Kilimo. Lakini sikuishia hapo, nilienda kwenye Benki ya Maendeleo ya Kilimo kujua wao pia wanafanya nini kumsaidia mkulima. Kwa hiyo pale pia nilipata elimu kubwa, na ukiangalia walisema kwamba wanaweza kugarantii mkopo wa mkulima mpaka 70%. Kwa hiyo kwa upande wangu nilipata taarifa sahihi na sehemu sahihi, na nilivutiwa pia na huduma zao. Na nini nimerudi nacho? Nimerudi na ujumbe kwa wakulima, kwa vijana na wanawake wenzangu pia kwamba tusifanye kilimo kama tukajificha uchochoroni. Kilimo kina wadau wengi na wadau wote wanafanya kutekeleza malengo mamoja, yani kuhakikisha mkulima anasogea kutoka stage moja kwenda stage nyingine. Kwa hiyo tunaweza tukashirikiana tukafanya linkages na watu wa mabenki, tukafanya linkages na watu wa agro input tunasema wanaouza pembejeo, tukafanya kwa pamoja, isiwe kila mtu anafanya peke yake peke yake. Kuna umuhimu sasa wa kufanya kilimo kwa pamoja kama habu, kwamba sasa watu wa huduma wote wa kilimo wawe wanapatikana kwa urahisi, lakini pia wanatoa taarifa kwa usahihi. Hiko ndio ambacho nimerudi na nitawafundisha pia wakulima, nitawaelezea wakulima namna gani wanaweza wakafikia huduma za mikopo na wapi wanaweza wakapata. Lakini pia mashine, nimerudi na anwani mbalimbali za makampuni yanayotengeneza mashine, kwa hiyo nina taarifa nao, lakini pia wapi wanapatikana. Kwa hiyo hizo pia taarifa ambazo nitaweza kushare na wakulima. Yaani all in all nimejifunza vitu vingi, nimefurahi, maonyesho yalikuwa mazuri, lakini pia tumepata platform, tumefanya networking na mashirika mengine. Kwangu imekuwa sehemu ya kujifunza na sehemu ya kuenjoy pia.
Kwa majina anaitwa Baraka Joshua, ni M&E officer, shirika la Nyakitonto. Kwa kweli kwa safari ya Nane Nane kuna mambo mengi au teknolojia nyingi tumejifunza ambazo zinaweza zikamsaidia mkulima kupata tija kwenye kilimo au ufugaji anaofanya. Tukianzia na Bukoba. Bukoba kikubwa nilichoangalia sana, nimekutana na teknolojia ambayo ni ya kukausha miogo mibichi na kukatakata slice na kuikausha kwenye jua, ambayo inasaidia mkulima anaweza akahifadhi muhogo wake ili baadaye kuweza kusaga kupata unga. Kwa hiyo ni teknolojia nzuri ambayo tunashauri wakulima wasitumie sumu kuhifadhi mihogo, wanaweza wakatumia teknolojia hiyo. Pia teknolojia nyingine Bukoba tumeona sana kilimo hifadhi kutumia matandazo. Matandazo yanasaidia sana kutunza unyevu kwenye ardhi, sana sana kwa wale wakulima wanaolima kiangazi, anaweza akamwagilia na unyevu unyevu kabaki kwenye ardhi yake, kwa maji kidogo, lakini pia kuzuia kuota kwa magugu. Kwa hiyo teknolojia nimeiona sana Bukoba na nimependa. Kwa hiyo mkulima anaweza akafanya kilimo mwaka mzima. Tukija Tabora, Tabora nimeweza kukutana na teknolojia ambayo ni integrated tunaita, ambapo unaweza ukawa unafuga kuku na pia unafuga na samaki. Kwa hiyo chakula anachokula kuku, yale mabaki mabaki yanayodondoka yanaweza akaingia tena kwenye bwawa la samaki na samaki wakatumia kama chakula. Kwa hiyo unaweza ukapata mazao mawili kwa eneo moja. Kwa hiyo mkulima anaweza akafuga kuku pia na akafuga samaki. Kitu kingine ni kwamba kuna teknolojia ya matumizi ya mbolea, ambapo kuna mkulima anaweza akaweka mbolea moja na matokeo yake akaona kwenye mahindi, na kuna mkulima anaweza akaweka mbolea mbili kutokana na uwezo. Kwa hiyo mkulima anaweza akachagua teknolojia ya anayoweza kutumia kutokana na kipato. Maanake kutumia mbolea ya aina moja hizo ya kupandia, anaona matokeo yake kwamba yatakuwaje. Akitumia mbolea mbili matokeo yake yanakuwaje, na akitumia zote tatu matokeo anayapateje. Pia mbegu bora mkulima anaweza akachagua ni mbegu ipi ambapo aitumie kwenye kilimo, mbegu ambayo itampa tija kwenye eneo dogo akapata uzalishaji mkubwa. Pia kwa Dodoma tumejifunza zaidi masuala ya alizeti. Zao la alizeti. Zao la alizeti ni zao ambalo ni la kimkakati katika nchi yetu kwa kusaidia kupunguza uagizaji wa mafuta nje ya nchi. Alizeti liko na mbegu nyingi, lakini pia mbegu ambayo nimeiona ningependelea wakulima wetu walime, kuna Guara 6, kuna Haisan. Ni mbegu ambazo nimeona zimebeba vizuri, Ambapo mkulima tunamshauri sana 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 kwenye alizeti ni management tu, apande mbegu moja moja kwa nafasi ya 60 kwa 30 ili kupata matokeo mazuri. Sana sana atembelee shamba lake au anafanya ukaguzi mara kwa mara. Zao la alizeti ukilima vizuri unaweza ukapata tija, manake kwa ekari unaweza ukapata gunia 12 hadi 16 za kilo 65. Kwa hiyo tunaona tija katika hichi kilimo na tunahamasisha wakulima wetu kweli walime mazao ambao ni ya muda mfupi, lakini pia yenyewe yanaweza akarudisha faida au na zile gharama shambani na akaboresha maisha yake kwa kiwango kikubwa.
Kwa majina naitwa Chimpai Andrea Bwicha, ni Finance Manager wa shirika la Nyakitonto Youth for Development Tanzania. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa hatua ambayo tumeifanya kuanzia tarehe 1 mpaka hiyo tarehe 9 tulipokamilisha. Na namshukuru pia, nawashukuru management ya shirika la Nyakitonto kwa kuona fursa hii pia kama staff wote tunaweza kuitumia kujifunza mambo mbalimbali ambayo tumekutana nayo huko kwenye tour. Kiukweli nashukuru sana management, asanteni. Na zaidi tuliojifunza huko Kagera, nimejifunza sana kilimo cha kisasa cha tija, ambapo unalima for benefit. Unalima mazao machache lakini unavuna mazao mengi. Na pia nimejifunza ufugaji bora na jinsi ya kusindika maziwa, na zaidi tumejifunza ufugaji bora wa kuku kuanzia Kagera na Tabora. Pia tukaja tuliyokutana nayo Kagera, tukakutana nayo Tabora na tukajifunza zaidi. Tulipojifunza Tabora kipya, ulimaji wa tumbaku, jinsi wanavyoilima mpaka inapovunwa kwa misimu yote mitatu. Tumejifunza hayo yote na mpaka inaposindikwa na kuanza kutumika. Tunawashukuru sana shirika la Nyakitonto kwa kuona kwamba tunafaa kujifunza zaidi ya haya tunayoyaona ofisini na tunayokutana nayo. Kwa kweli nimefurahi sana na naendelea kuwaasa hata wenzangu kwa yale tuliyojifunza, tukatendee kazi binafsi nyumbani kwetu, yasiishie tu kuangalia kwa macho, bali tuweze kupractice yale tutakayoyaweza ambayo yako ndani ya uwezo wetu.
Tunamshukuru Mungu, safari ya Nane Nane Tour ambayo imeratibiwa na shirika la Nyakitonto Youth imekamilika salama toka ilivyoanza tarehe 1 mwezi wa 8 mpaka tarehe 10 mwezi wa 8. Staff wameanzia Bukoba, wameenda Tabora na mwisho wamefika Nane Nane, na tumepokea ripoti nzuri sana ambao ni matokeo ya tour hiyo ya Nane Nane. Cha kwanza wameweza kuona teknolojia mbalimbali zinazosaidia kuongeza uzalishaji kwa mkulima. Zile teknolojia ambazo zinatumika mashambani. Wameona namna ambavyo mkulima anaweza katumia mbolea. Wapo watu ambao wametumia mbolea moja toka kupanda mpaka kuvuna, na namna gani mkulima anaweza katumia mbolea hiyo moja ikamsaidia, kaweka mbolea mara moja tu na ikamsaidia kupata mavuno ya kutosha. Kwa hiyo hasa linalenga wale wakulima ambao kipato chao ni kidogo. Lakini pia wameweza kujifunza teknolojia, mashine mbalimbali ambazo mashine mbalimbali rahisi zinazoweza kumsaidia mkulima. Mashine za upandaji, mashine za kulima kama trekta ndogo maarufu kama pawatila wameweza kuziona. Ni mashine ambazo kwa uwezo wa wakulima wale wakati wanaweza kuzinunua, lakini pia kwa wale wakulima wadogo wadogo wanaweza kuzinunua kupitia vikundi vyao. Na ubora wa mashine hizo ni kwamba wanakodisha au wanakopesha. Mkulima au kikundi kinaweza kalipia asilimia 30 mpaka 35 ikaweza kabidhiwa mashine hiyo, na baada ya hapo wataendelea kulipa kidogo kidogo kulingana na time frame ambazo watakuwa wamepeana. Lakini pia wamejifunza namna ya kuintegrate kilimo pamoja na mifugo na namna ambavyo kunakuwa na faida moja kwenye uzalishaji, lakini pia kwenye kuuza mifugo moja kwa moja. Ni moja ya teknolojia ambazo wameweza kujifunza. Lakini pia wameweza kupata guidebook nyingi sana ambazo zinaelezea teknolojia mbalimbali za ufugaji, uzalishaji, Na tunaona ni vitu ambavyo vitaweza kulisaidia shirika kuweza kupiga mbele zaidi, hatua mbele zaidi, lakini pia kuweza kuji-update kwenye utoaji wa huduma kwa wakulima. Pamoja na mambo mengi pia ambayo wamejifunza, lakini tunaona kwamba Nane Nane hii au tour hii imeenda kuwa msaada kwanza kwa staff wenyewe kuji-update wenyewe kwa vile ambavyo walikuwa navyo kutoka madarasani, lakini kwenye experience. Lakini pili, tunaona kwamba kama shirika inaenda kunufaika sasa, kwa maana ya kwamba ule utoaji wa huduma kwa mkulima inaenda kubadilika, kufanya linkage kwa wale service providers, machinery providers, lakini pia kuweza kuona namna teknolojia mbalimbali kama namna ya kudhibiti upotevu wa mazao, hususan zao la muhogo ambao limekuwa changamoto. Sasa kwa teknolojia mpya ambayo staff wamekuja nayo, tunaamini kwamba tukifikisha kwa wakulima itaweza kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo kama manager ni washukuru sana staff wetu, kwanza kukubali kuweza kwenda, lakini tunatambua kwamba ilikuwa ni safari ndefu kuanzia Bukoba kwenda Tabora kwenda Dodoma na kurudi Kigoma, kidogo ni safari ndefu, lakini walikuwa na muda mchache kwenye kila kituo, ila wameweza kujifunza vitu vingi sana ambavyo sasa tunaamini kwamba shirika inaenda kupiga hatua mbele. Kwa niaba ya management ya Nyakitonto Youth, niweze kuwashukuru na niwaombe tu kwamba kila walichojifunza sasa iwe ni nafasi ya kuweza kukiweka kwenye matendo ili kuweza kulisaidia shirika kuweza kusonga mbele zaidi. Asante.